Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Maneno matamu kwenye kitanda. Kwenye sita kwa sita watu tunawakuta kimya tu, madai wanasikiliza uhondo. Jamani, kuna maneno pale, ama mnanena au mnaoneana aibu. Sasa wewe toa aibu huyo mumeo, sawa? Lalamika, mwambie unavyojisikia wapi, aongeze vipi, akae wapi, kushika wapi, kwa sauti ya taratibu na yenye mapenzi. Tere, tuko pamoja, lakini mnanisikiliza? Pale mkiwa mnatafuta mtoto, shuti utoe sauti nzuri na maneno matamu ya kimahaba kwa mumeo. Kwa mfano kama ah, oh, she's, ah, mpenzi, yo, hii, ah, yote tamu. Ah, umefundishwa na nani? Yako tamu baby, unajua vizuri, nasikia vizuri. Ash, hapo hapo hani, ingiza taratibu darling, umeipata lini? Hata kama kibamia, wewe sema ukubwa, mwambie leo yako yote ni tamu, nakupa yote, chukua yote mpenzi wangu. Faida ya kelele, maneno matamu switi humfanya mumeo kufurahi kila mnapofikiria mapenzi, anakuwazia wewe na maneno yako unayoyakuta unayoongea kitandani wakati wa sita kwa sita. Pia humfanya mumeo awahi kurudi nyuma au kurudi nyumbani, hapo aache mchepuko, hatakuwa na nafasi na mwali mwingine. Maneno matamu ya kitandani yanatibu ya ubongo, yani yanaweza kutibu ubongo kwa mumeo. Wanaume wanapenda maneno matamu kwa sauti laini. Sasa pakiwa kimya tu na ukajifanya bubu, jamani, itakula kwako. Wanaume wanapenda hiki kitu kuliko maelezo. Wewe binti, bila kusahau mauno, mwanamke wepesi, mwanamke